Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo wikendi. Kampeni za chaguzi ndogo za Novemba 27 zinaendelea kushika kasi huku wagombea wakipata idhini ya kuwania nafasi mbalimbali kutoka kwa vyama vyao. Chama cha UDA kilikamilisha kura zake za mchujo Jumamosi na sasa kimejiandaa rasmi kwa uchaguzi mdogo. Hata hivyo, eneo bunge la Mbeere Kaskazini linaonekana kuwa kitovu cha mapambano ya kisiasa kati ya utawala wa Kenya Kwanza na upinzani ulio na mshikamano, hasa ikizingatiwa kwamba lipo katika eneo la Mlima Kenya ambako mizani ya kisiasa ina uzito mkubwa. Kama anavyoarifu mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, mshindi wa kiti hicho huenda akaamua pakubwa mwelekeo wa kura za mwaka 2027 katika eneo zima la Mlima Kenya.
Mbeere North hoye!
Zikisalia siku 67 kabla ya wapiga kura wa maeneo bunge 6 na wodi 16 kote nchini kuelekea debeni, joto la kampeni linaongezeka kwa kasi ya juu, huku wagombeaji wakipimana nguvu majukwani. Vyama vingi vya kisiasa tayari vimewachagua wagombea wao kabla ya kuidhinishwa na tume ya uchaguzi ya IEBC. Jumamosi usiku chama cha UDA kilikamilisha kura zake za mchujo, Vincent Kiprono Chemitei akipata kura 48,000 na kuchukua tiketi ya chama hicho ya kuwania kiti cha useneta kaunti ya Baringo baada ya kuwashinda wagombea wengine wanane. Katika kaunti ya Kakamega, aliyekuwa diwani wa wodi ya Kabras Magharibi na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti hiyo David Ndakwa alinyakua tiketi ya UDA ya kuwania ubunge wa eneo bunge la Malava kwa kura 8746 akimshinda mpinzani wake wa karibu Rean Malulu Injendi aliyepata kura 6262. Ndakwa sasa atakabiliana na Seth Panyako wa chama cha DAP Kenya na wakili Edgar Besiga wa chama cha DCP. Lakini macho yote yameelekezwa katika eneo la Mlima Kenya, hususan eneo bunge la Mbeere Kaskazini, ambapo utawala wa Kenya Kwanza utapimana nguvu na upinzani ulio na mashikamano thabiti. Tayari kuna wagombea watatu wanaoonekana kuwa mstari wa mbele: Newton Kariuki wa chama cha Democratic Party DP, Leonard Muthende wa chama cha UDA na Duncan Mbui wa chama cha Kazi.
Mbeere Embu is like Meru, actually. It's the clan weighs very heavily, depending on the size of those clans. Yeah? So that may transcend the party loyalties. The clan may be bigger, the loyalty to the clan may be bigger than the loyalty to the party. Now, in the event that happens, then it's clever to look for a candidate from the bigger clan.
La kushangaza ni kuwa gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha UDA, hajaonekana akishiriki katika kampeni moja kwa moja, jukumu hilo likiachwa mikononi mwa waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku.
Cecily Mbarire lost all influence in Embu when that young man was kidnapped, and she said nothing throughout that ordeal. That Mzee and the father used to come to cry all the way to Nairobi. So it was one of the MPs who was in fact speaking. You expected the governor to defend our citizen. She didn't do it. So I don't think Mbarire has any social capital or a political capital left in Embu, and what he is doing now is very wise. If you know you will spoil for a candidate of your party, just keep away.
Kwa mujibu wa mchambuzi wa siasa Profesa Netile Gulie, uchaguzi mdogo wa Mbeere Kaskazini utakuwa mtihani mkubwa wa kisiasa kwa utawala wa Kenya Kwanza na kwa upinzani, na matokeo yake huenda yakawa na athari kubwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, hususan katika eneo la Mlima Kenya.
You know, politics is about optics. UDA winning any seat in Mount Kenya region will be very bad for the opposition because they will send the wrong message that UDA still has support. So they need to do everything in their power to make sure that does not happen.
Tume ya uchaguzi na mipaka IEBC tayari imetangaza kwamba imejiandaa kikamilifu kwa uchaguzi mdogo wa Novemba 27. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Kwingine.